الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وصحبه الأفاضل الأمجاد، وبعد. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ambao kwa leo ndio mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza kwa mwenyeji wa hafla hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUBAKITA Mama Shamim Kani, Mwenyekiti wa JUBAKITA Taifa, Mheshimiwa Masheikh wa mikoa ya Kagera, Simiyu na Kaimu Shekhe wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mkoa wa BAKWATA Mwanza, Waheshimiwa masheikh wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza, waheshimiwa ni wengi, nikiwataja hapa itachukua zaidi ya nusu saa, lakini naomba niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wote kwa ujumla wetu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo hii katika hafla hii ya uzinduzi wa jambo hili muhimu katika mujtamaa wetu. Hatuna budi vile vile kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuvunja baadhi ya majukumu yako na kuwa nasi leo hii hapa Mwanza. Aidha, nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kukubali kuwa mwenyeji wa shughuli hii. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nachukua fursa hii kuwashukuru wote waliowezesha kufanikisha hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya wanazuoni wa Afrika ya Mfalme Mohammed wa Sita ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama Mohammed VI Foundation of African Ulama na kwa Kiarabu Muassasat Muhammad Sadis lilulama al-Afariqa. Hii ni taasisi ambayo imeasisiwa mwaka 2015 chini ya mwenyekiti wa Mfalme wa Mohammed wa Sita wa Morocco. Taasisi hii makao makuu yake yako Fez nchini Morocco. Tanzania ni miongoni mwa wanachama waanzilishi wa taasisi hii ilipowakilishwa na Mheshimiwa Mufti katika uzinduzi wa taasisi hii, na jina la Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali lipo katika kumbukumbu ya waanzilishi wa taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa ya taasisi hii ni kujenga na kuimarisha ushirikiano baina ya wanawazuoni wa nchi zote za Afrika katika nyanja za uchumi, elimu na ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na majukumu ya Mheshimiwa Mufti ya umufti na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini yeye pia ndiyo mwenyekiti wa taasisi hii tawi la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Muhammad VI of African Ulama baada ya kupitia mpango wa kutoa elimu kwa njia ya mtandao aliyeubuni Mheshimiwa Mufti unaojulikana kama BAKWATA Online Academy, taasisi hii ilivutika sana na jambo hili na kwamba jambo hili litakuwa msaada mkubwa wa kutoa elimu kwa viongozi wa baraza na Waislamu wote kwa ujumla na hata kwa wasiokuwa Waislamu. Hiki ni chombo cha elimu ambacho kitamwezesha kila anayehitaji kukitumia kuweza kupata elimu pale pale alipo. Kwa kozi zilizopo sasa hivi ni kozi ya uongozi na utawala na kozi ya tehama. Kozi hizi zinaendeshwa chini ya usimamizi Wakufunzi wakuu wawili, Bwana Mahadhi Rutaja na Bwana Msabila Kopi, ambao ni wataalamu waliobobea katika fani hizo kitaaluma na kiuzoefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya Mohammed VI Foundation of African Ulama imetoa mchango wake katika uzinduzi wa mpango huu katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mufti za kuleta maendeleo katika kuunga mkono kauli yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Taasisi hii itaendelea kuwa bega kwa bega na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kila mdau mwenye kutakia kheri mujtamaa wa Kiislamu. Kwa niaba ya taasisi ya Mohammed VI Foundation of African Ulama, nachukua fursa hii kukushukuru tena wewe binafsi na kila aliyewezesha kulifanikisha jambo hili, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote haya katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Naam.